Yes, bwana, mastori kidogo na Chino mzee, inakuwaje?
Shwari bro.
Mambo yanaenda?
Yeah, naenda.
Chino Wanaman jina kubwa sana kwa sasa, kila kona wanasema ukienda jamaa moja wakati yupo club akawa anajiandaa kuondoka, akisikia tu Chino Wanaman basi lazima atakesha mpaka asubuhi. Hongera sana.
Asante sana.
Kutengeneza jina kuwa kubwa mtaani sio kazi ndogo, lakini pia kufanya kazi kubwa kuwafikia watu wengi pia sio jambo dogo. Kwa upande wako ulitegemea siku moja hiki ambacho kipo sasa kwako kinaweza kufikia?
Yes, kwa binadamu yote ambaye ana akili timamu na anajua anachokipambania, lazima atajua hichi ninachokifight na nalenga wapi. Yeah, kwa hiyo mimi ni mmoja wapo, nilikuwa makini tangu before nilipoamua kusema sasa naanza kufanya hichi kitu serious. Na sio kitu hichi, kitu changu chochote kikiwa ningesema hichi naanza kukifanya serious, naandaaga kwanza mipango na waga na naamini nitafanikisha, kwa sababu naamini Mungu yupo. Hakuna kitu ambacho binadamu ukitia juhudi kinakosa kufanikiwa, na ukiamini pia na Mwenyezi Mungu. Yeah.
Safi. Asilimia kubwa ya mashabiki wako wengi walikujua baada ya kukuona na Marioo, lakini story nyuma, Chino anamshukuru sana Rich Mavoko. Kwa ufupi kidogo, hebu tupe story, connection yako na Richard ilikuwaje?
Ilikuwa ni story ndefu sana. Ni story ndefu sana ambapo kuna vitu vingine sivikumbuki, lakini nitakumbuka tu moment nzuri ambazo za brother baada ya kunipokea na kuanza kufanya naye kazi. Ni mtu ambaye alinichukua kabisa, nimeishi naye miaka 4 nyumbani kwake. Kula, kuvaa, kila kitu juu yake. Kila alipo nipo. Kwa hiyo ni brother ambaye ndo yeye ndo mzizi mkuu na kunifanya mimi kunijua kila mtu. Hata Marioo mwenyewe kanijua kupitia Rich. Aba kanijua kupitia Rich Mavoko. Ya asilimia watu wengi sana. Kuna wengine wanajua mimi ni mdogo wake Rich. Unajua mkishaishi sana, kitu kama hicho.
Muda mrefu. Miaka 4 sio mchezo mzee.
Ya, mingi sana.
Yeah, miaka 4 sio mchezo. So mimi nafurahi kuona umekuwa mara nyingi sana ukimshukuru kwa kile ambacho amekifanya kwako.
Yeah.
Kuna wengine, kuna ambao wanasahau hizo, lakini kwako imekuwa tofauti kidogo. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana bro wangu ya.
Sawa. Nataka nijue kitu kimoja kwa sababu Chino ni dancer na wengi walikujua kwa namna hiyo. Kuanza kuingia katika muziki, kuanza kuimba, ilikuwa ni malengo ya Chino katika safari yake au ilitokea tu baada ya kuwa sana yuko na wasanii wanaimba na yeye akaamua kufanya hivyo?
Ilikuwa ni malengo baada ya kuona tunawezaje kumove kwa upande wa dancing, tunawezaje kumove kuendelea kukuza dancing yetu katika nafasi nzuri na katika watu kuintroduce kwa watu. Na unaona kila nyimbo ikiiti inakuwa na style yake kabisa club. Na asilimia nyimbo zote ambazo zinaitwa club na challenge zake inakuwa ni ambazo tumezifanya sisi. Unanielewa? Kwa hiyo hichi ndio kitu kwa nataka kukiona, kutoa information ya nyimbo na step kabisa, mtu anavyosikia nyimbo anajua anaicheza vipi. Na tuliamini tunaweza. Sema ilikuwa ile time tu ya kufika. So mfano mzuri kwa wenyewe kwa ngoma zetu kama hizi club, Coco na Sina Msosi na zinginezo. Baada hapo Lonely ya Marioo, Tomorrow na nyimbo nyingine za kadhalika. Yeah.
Kwako unajisikiaje kama mtu ambaye umeweza kumfanya brother Fidi kuingia katika mapiano?
Nasikia vizuri kwa sababu naendelea kuamini kwamba hekima na nidhamu ndio kila kitu katika kazi. Ina maana kujielewa kwangu na kuendelea kuheshimu watu na kuamini kupitia watu ndio inanifanya kila kitu kinakuwa chepesi kwangu, na inakuwa watu wanawahi kunielewa kwa urahisi katika kile ambacho chochote ninachokuwa naomba kutoka kwao. Kwa naamini hiyo ndio kitu sahihi zaidi, na ili kuendelea hivyo kwa sababu maisha ndo haya haya. Right now nina pesa pia nyingi benki, lakini bado najiona niko katika akili ile ile, mazingira yale yale, hekima ile ile. Kwa namuomba Mwenyezi Mungu niendelee kuwa hivyo, hata kama pengine labda similiki milioni 50 ngapi, lakini naomba hata kama nitafika huko niwe na hekima kwa kila chochote ambacho kinatokea katika maisha yangu, niwe naweza kukitatua kwa amani na upendo. Ya.
Safi.
Stories za Chino kufanya ngoma na Fidi zilianzia mtandaoni na pengine kuna ambao walikuwa waamini inawezekana wakaingia studio na kutengeneza ngoma. Nataka uniambie ilianzaje? Ulimpigia simu, yani ilikuwaje rahisi pengine mkafanya sasa kile ambacho tunaona kimefanyika, japo najua ngoma haijatoka lakini tunaona posti zinapostiwa, so kuna kitu kinakuja.
Kwanza ni mipango ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kingine. Mashabiki pia nao waliomba sana. Waliomba sana, baadhi yao wengi waliomba itokee hivyo kwa sababu sikuwa na baya yote na haikuwa kwa design mbaya na sikuwa najua kama liliongeleka swala lolote kuhusiana na hii collab ya Brother Fidi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini ndio maana imeweza kukamilika hiyo, sio kwa ujanja wangu ya.
Ilikuwaje rahisi pengine? Nataka nijue wakati mpo studio, kazi ilichukua labda kitu gani mpaka imekamilika au ilikuwa ngumu sana?
Ilikuwa ngumu kabisa kwa sababu brother you are big talented, beat pia ilikuwa kali, kalisuka mtu mbaya kabisa brother Zombie, Stukizi au sio? Kwa naamini sehemu yote yenye upendo kila kitu kinaendaga vizuri na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo love ilikuwa kubwa ya kitu kikafanyika vizuri tena zaidi ya kitu kimoja ya.
Mmeandaa ngoma ngapi?
Ziko ngoma mbili ya.
Hapo labda kuna Fidi kampa kolabo Chino au Chino kampa kolabo Fidi.
Ya tumegawana yeye na nyimbo yake na mimi nikachukua nyimbo yangu.
So kazi mbili zinatokaje? Ipi inaanza? Mipango ikoje?
Ya kwangu kwa sababu mimi ndo nilianza kuomba, mimi ndo mdogo wake ya, afu itafuata kwake. Yeah.
So sasa hivi tunaona ipo Sumu, kuna ngoma nyingi zimetoka sana. So ngoma yetu inatoka lini labda, au nayo tutegemee kesho, kesho kutwa, au taipa kidogo muda?
Kwa mujibu wa hii project kwa sababu ni kubwa sana, kuna baadhi ya wadau mbalimbali wameingilia kati na kutaka kutoa mzigo kidogo na izinduliwe kikubwa, kwa sababu nyimbo ni kubwa, ishaondoka na inahitajika kuzinduliwa kikubwa, au sio? So ndo nasubiri tarehe ambayo imepangwa iweze kuzinduliwa nyimbo ya hiyo. Ndo mipango iliyositisha nyimbo mpaka sasa hivi kutokuachiwa.
Sawa, nataka nisikie maoni yako katika hili ni yapi baada ya Diamond kusema mwezi wa 7 utakuwa ni mwezi wake, ataachia kazi kwelikweli, ni mawe juu ya mawe. Nilikuwa napitia comment za watu wakawa wanaandika pale, wanamwambia unamjua Chino Wanaman wewe? Unamjua Chino, unafanya hivi. So tagi nyingi sana za watu zilikuwa zinakutagi kwenye zile posti zikisema kwamba ukiachia ngoma ile kuna Chino unajua. Take yako ni ipi kwa kile ambacho mashabiki wanakizungumza hasa katika hizi story?
Mashabiki ni watu ambao wanachokipenda wanaweza kuzungumza, kwa sababu ni watu ambao huwezi kuwa limit, hujashika simu zao, hujanunulia bando. Kwa hiyo chochote waga wanachokisemaga waga ndo wameamua, huwezi kuwapangia. Lakini haina maana kwamba mimi naweza nikatoa ngoma kali zaidi pengine labda kuzidi Brother Diamond, au sio? Ukimzungumzia Diamond ni watu ambao tayari washafanya vitu vyao vingi vizuri vikubwa, na sisi tunatakiwa kuwaheshimu sana, kwa sababu hatutaki kuwa disappoint hata kidogo, unanielewa sijui. Na hata mashabiki wanatakiwa walijue hilo. Wadili na sisi vijana wenzao pengine kwa kuendelea kutusapoti, lakini wasitengeneze vitu vibaya kwa wasanii wao pendwa, au sio? Ukizungumzia Diamond ni msanii pendwa, Alikiba ni msanii pendwa, Harmonize ni msanii pendwa, unanielewa sijui, kina Jay Melody, wako wasanii wengi, wasanii pendwa ambao wanapendwa, wanafanya vizuri. Kwa hiyo hao wanatakiwa kuendelea kutunzwa na kupewa heshima yao. Na nafikiri mtu yote asitengeneze tofauti yoyote, kwani wakicomment pia kuna Chino Wanaman, kuna ubaya gani? Si kwamba wanamkumbusha blaza kwamba kuna mdogo wako pia Chino Wanaman naye anafanya vizuri, kwa unavotoa kama unaona kuna lolote unaweza kumshirikisha au kumsaidia, muunganishe aweze kwenda. Kwa hiyo nafikiri pia sio comment mbaya kwa mashabiki pia.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.
Sawa, so tuna kazi ambazo tumeachia zinafanya vizuri sana, lakini pia zipo mpya zinakuja. Tuko na Brother Fidi. Vipi hujafikiria Kwa sababu najua mwaka ndio upo katikati huo, labda ukaandaa hata EP fulani hivi kwa ajili ya mashabiki zako, kwa sababu tayari najua unafanya kitu poa.
Yes, EP tayari na wazo na baadhi ya ngoma nishakamilisha na nashukuru Mungu ni international song pia nimepata mchanganyiko wa wasanii wote. So nashukuru Mwenyezi Mungu kuanzia ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Pia mipango ndio inaendelea kusukwa. Nafikiri katika ya mwezi wa 8 au mwishoni. Hii miezi miwili kati yayo naweza kaachia EP, na nitaachia pia kwa performance, nitaachia kwa show kubwa ambayo itakuwa na watu pia mbalimbali. So inshallah tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kila kitu kiende sawa, kwa sababu yeye ndo anaitupa uhai. Hatuwezi kuongea sana. Yeah.
Juzi kulikuwa na ubishi. Wanasema kwamba Chino ni dancer, hawezi kuandika ngoma, labda anaandikiwa ngoma, anapewa melody, yeye anaimba tu. Nataka ubishi huo leo tujibu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Chino hawezi kuandika ngoma, Chino sio fundi wa melody, labda anaandikiwa, anapewa melody, yeye ni kuongeza sauti tu. Hebu kata mzizi wa fitna kwa wale ambao pengine wanahisi hivyo.
Hapo siwezi kuongea lolote kwa sababu kila mtu amwache aendelee kufikiria ambacho anafikiria, lakini na nachoshukuru Mungu nafanya kitu bora, japokuwa pia sometimes nashirikiana na watu, lakini hakuna kitu kinachokuwa kikubwa cha ambacho wameorganize watu tupu. Lazima kitu cha kwanza mzizi unakuwa wewe mwenyewe ambao ndio unasuka kila kitu chako, hiyo kwa kuongeza sauti, hiyo kwa kutaka kupanga ku arrange nyimbo, hiyo kwa kuandika au kuandikiwa, lakini ndio unajua mstari huu unafaa kwa hapa au hufai kwa hapa, hiyo kwa kuandika mwenyewe yani, ila ni mtu ambaye anafanya vitu kwa kushirikiana, na nahakikishaga kila nyimbo yangu lazima iwe bora, lakini kila kitu waga na organize mimi mwenyewe. Yes.
Hivi kwa mwezi unakuwa na show ngapi?
Kwa sasa hivi show zinazidi hata 10 au 20, nafanya na show nyingi. Hapa kwenye na booking ya show mpaka mwezi wa 8 tarehe 5, yes.
Na kwa show kama utaweza kutuambia unaokota kiasi gani? Sio mbaya kutugusia kidogo tujue kile ambacho ili kuinspire wengine pia.
Siwezi kuongea sana ila ni katikati 10 kushuka chini hapo, kuanzia 10 milioni 10 ya kushuka chini.
M yani.
Yes, yeah.
Yaani kwamba tuchukue 5 mpaka 10 katikati hapo.
Kati hapa haishuki chini ya 5. Yeah.
So chukua hiyo 5 mpaka 10 katikati, alafu show si chini ya 10 kwa mwezi. Utajua mwenyewe kijana ni kiasi gani cha fedha ambacho anakiingiza. Kweli muziki umekuwa ni biashara. Familia inasemaje mzee wangu? Kwa hiki ambacho unakifanya sasa hivi.
Familia iko na amani, ninashukuru Mungu kwa sababu nayo ilijitolea sana kuniombea, na bado naendelea kupambana, japokuwa sio kwa kiasi kikubwa kuangalia familia yangu, kwa sababu kuna watu wengine ambao walikuwa nyuma yangu nasaidiana nao. Unajua unapokuwa una hustle unakuwa na watu wengine, japokuwa wewe unakuwa akili yako unahangaikia familia yako, lakini unakuwa na watu tofauti ambao ndio wanakuwa wanakusaidia, wanakupambania. So inakuwa nzuri pale unapofanikiwa kuanza pia kurudisha fadhila kwa wale ambao ndio unaishi nao, kwa sababu familia yako itakula tu matunda yako, itake isitake, na ilikuwa inakula tangu before hata sijapata watu wa kunisupport. Kwa hiyo kila kitu nimebalance. Mama yangu yuko katika mazingira mazuri na nao nimeanza kumjengea Gongo la Mboto kwa ajili ya familia sasa ya mie huko, japokuwa pia nilijengea Morogoro. So nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kubalance, vitu vimekuwa sawa kuanzia kwa familia yangu mpaka kwa washikaji zangu ambao nimehangaika nao na nateseka nao na wako katika mazingira mazuri. Sifurahii kupiga hatua 4 wenzangu wako hatua 1. La vizuri ya Mwenyezi Mungu huwaga anabariki, unapopiga hatua 4 wenzio hata 3. Yaani wazidi hata hatua moja tu inatosha, zisizidi zaidi ya moja na kwa sio nzuri. Unakuwa unajilimbikiza sana vitu wewe wakati mmepambana pamoja. Yeah.
Naona pia uko na mlinzi hapo. Popote uendapo jamaa yupo.
So mlinzi huyu mwanangu huyu.
Okay, nikajua body yani bodyguard.
Yeah. Huyu mwanangu tu sema ni mwana ambaye ana love sana na mimi, ndio maana muda mwingi yuko karibu na mimi.
Okay.
Yeah.
Mbona si mbavu pia?
Yuko la roho mbaya huyo. La roho mbaya anaitwa Justin, mtu mbaya. Huyu anapigana hata na watu 10 5, mtu mbaya.
Huwezi msogelea Chino kama mwana yupo pembeni.
Ya kama sio mtu mzuri. Yeah.
Sawa, kuna watu wana wasiwasi wanasema kwa sababu Chino kila siku anazidi kukua, Pengine anaweza mkimbia Marioo huyu jamaa huyo, akaacha tena kucheza kwenye kazi za Marioo. Una lipi la kutuambia katika hilo, hasa wale ambao mashabiki wanapenda kukuona ukiwa na Marioo muda wote?
Watu wasitegemee hilo kwa sababu kila kitu kinaweza kufanyika nikiwa niko hapa hapa. Kila kitu kinaweza kufanyika nikiwa niko hapa hapa. Na siwezi kusema eti nitakimbia hapa ndio sehemu zingine nitaenda kuishi vizuri. Na maana kama nitakimbia hapa hata sehemu zingine nitashindwa kukaa pia. Kwa kikubwa mimi nafanya vitu vyangu kwa uhuru na Marioo anaelewa kila kitu, ni kuongea tu, ni maongezi. Kama itafikia hatua kwamba mimi nazidi kuwa mkubwa, yeye ni ndugu yangu, mbona nimeanza kuishi akiwa yeye mkubwa mimi nikiwa mdogo na mpaka nimefika hapa. Kwa nini ishindikane kuishi mimi nikiwa mkubwa na yeye akiwa katika level yoyote? Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Sisi ni familia. Kinachokuwa kinatesa ni kule mtu kubadilika tu, kumfanya mtu anaona kero kwa nafasi yako uliokuwa nayo kwa muda huo. Lakini kama wewe unaifanya ile nafasi haimpi kero mtu wako ambaye umeishi naye vizuri, naamini kila kitu kinaweza kuwezekana tu milele na milele. Yeah.
Hebu tuibie siri. Jina Ngosha Wanaman ndio limepita kwa brother au ni kwenye ngoma tu?
Watu wasubiri tu, watajua kama limepita au halijapita.
Mzee, nashukuru kwa time yako.
Asante sana kakangu, Mungu akubariki sana.